Bunge la Jamhuri ya Muungano limeridhia maazimio matatu ya kufanya jumla ya maazimio ambayo mpaka sasa yameridhiwa na bunge la 16 kufika saba, likiwemo la upatikanaji wa kazi zilizochapishwa kwa watu wasioona, wenye uoni hafifu au ulemavu. Mwanahabari wetu Godfrey Monyo anaripoti.
Wakiwasilisha kwa nyakati tofauti tofauti, mawaziri ambao wanahusika na maazimio hayo wamesema maazimio hayo yatakuwa na tija kubwa katika maeneo mbalimbali ya serikali na yataongeza tija katika uchumi wa taifa.
Lakini pia tutahakikisha itifaki, maudhui ya itifaki yanatafsiriwa katika Kiswahili ili yaweze kupatikana kote nchini kwa walengwa wetu, pamoja na swala zima la TanzuData kama ilivyoshauriwa. Kuwa na TanzuData ni muhimu sana kwa sababu kutatusaidia kuwahudumia walengwa wetu vizuri. Kwa hiyo jambo hili nalo tumelichukua, tutalifanyia kazi.
Sehemu hii inahusu haki ya wagunduzi, haki za wagunduzi waliopewa hakimiliki. Mgunduzi atakuwa na haki ya kuridhisha, ya kuidhinisha uzalishaji wa mbegu husika, kuuza na kuruhusu kuuzwa kwa mbegu husika, kusafirisha mbegu au kuhifadhi mbegu husika.
Iwapo nchi haitaridhia itifaki hii, itakuwa vigumu kutumia utaratibu huu wa uwajibishaji kisheria na kupata fidia kutoka kwa makampuni, wafanyabiashara ambao bidhaa zao na mazao yatokanayo na bioteknolojia ya kisasa yanaweza kuleta madhara kwa afya za binadamu na mazingira hapa nchini.
Baadhi ya wabunge nao walipata fursa ya kuchangia kuhusiana na maazimio hayo na kusema kwamba maazimio hayo yatakuwa na msaada mkubwa, na hasa azimio hili ambalo linahusiana na masuala ya mimea.
Sasa tunapoingiza hii teknoloji mpya, tunataka sasa nukta nundu zianze kutumika maalum kabisa na serikali imeridhia, tuone na namna ya kuongeza bajeti. Bahati mbaya sana jambo hili limekuja baada ya bajeti kuu kupitishwa. Sasa sina uhakika kama wizara kuna fungu ambalo wamelitenga.
Mheshimiwa Mwenyekiti, watu wasioona wataweza sasa, utaweza kuwasaidia kwa mapana zaidi, ili basi maandishi mbalimbali iwe kwenye michoro, iwe kwenye vitabu, iwe kwa lugha nyingine zote zile, uweze kutafsiriwa na yaweze kuwasaidia kupata elimu.
Ni maazimio matatu ambayo yamewasilishwa hapa bungeni na yote kwa pamoja bunge limeridhia na kuyapitisha. Na sasa maazimio haya yanaenda kufanyiwa kazi kwa ajili ya kuona utendaji wa serikali na huduma mbalimbali zinazidi kuboresheka. Nikiripoti kutoka bungeni Dodoma, mimi ni Godfrey Monyo wa ITV.